Happy birthday.
Thank you very much.
Okay. Let me put like this. Baba.
Zuri.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Yeah, it's a crazy Friday. Yani it's a Friday. Mi pamoja na Mr. Camera tuna furaha sana sana sana. My name is Sin Gagna.
Upo na Papi Charlie, Mr. Cameras.
Mr. Camera, leo watu wazuri na watu wengi sana wamezaliwa leo Ijumaa leo. Ijumaa ya kwanza tokea Septemba imeanza, ndio?
Yes, Ijumaa ya kwanza kabisa.
Tokea Septemba imeanza, Ijumaa ya kwanza kabisa tokea mwezi wa 9 umeanza. Siku hii ya leo kuna watu wengi sana wamezaliwa, watu wengi sana wamezaliwa, watu wengi sana wamezaliwa. Hii tai, unajua leo tunaenda wapi? Kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na huyu hapa. Yeye anaitwa Queen Elizabeth wa kwanza. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1533.
5:33.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi angekuwa mzima, basi angekuwa na umri wa miaka 485, lakini alifariki mwaka 1603 alipokuwa na umri wa miaka 70.
Tatu.
Yeye alizaliwa huko Greenwich, England. Ni mtoto wa King Henry wa 8 pamoja na Anne. Akiwa na umri wa miaka 2, mama yake Anne alichinjwa na yeye kuhesabika kama mtoto haramu. Si unajua wenzetu wazungu,
Kwa nini alichinjwa? Kwa nini alichinjwa?
si unajua wafalme wanakuwa wanawake wengi sana. Wanakuwa wanawake wengi wengi wengi. Sasa yule bi mkubwa akawa ampendi bi mdogo. Sasa bi mdogo ndo mamake Queen Elizabeth wa kwanza.
Kwa hiyo ndo akamchinja.
Yeah, alichinjwa kwa sababu
Kwa hiyo mimi nikiwa na wake wengi nakuwa mfalme.
lakini yeye sio mfalme. Lakini sasa huyu hapa Queen Elizabeth wa kwanza aliingia katika madaraka baada ya dada yake wa kambo kufariki. Miss dada yake yule pale wa kwanza, ambaye dada yake alikuwa nisemaje, ni mtoto wa mamake mkubwa alipofariki. Nakumbuka kwamba huyu dada yake alishawahi kumfanyia ukatili mbaya sana ambao ulimpelekea Queen Elizabeth kufungwa. Kwa alivyotoka tuko gerezani, basi Queen akaja kushika nani? Akaja kupata madaraka.
Madaraka.
Lakini sasa alijulikana kama Virgin Queen kwa sababu aliapa hatakuja kuolewa, na ni kweli mpaka amefariki hajawahi kuolewa kabisa. Mimi simjui mwanaume kama mimi.
Ya.
Kama mimi.
Shem.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kama umezaliwa siku tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 7 mwezi wa 9 Ijumaa, ambayo ni Crazy Friday, basi umezaliwa na huyu hapa Queen Elizabeth. Kwa hiyo nyota yako ni kuwa nani? Kama umezaliwa siku ya leo, basi au kiongozi yoyote.
Unaweza ukawa malkia.
Happy birthday to you. Lakini pia kama umezaliwa siku hii ya leo, umezaliwa na
Toby Jones amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 66 hadi sasa na miaka 52. Amezaliwa huko London, Uingereza. Ni mwigizaji. Ana kaka wawili ambao ni Rupert na Caspar.
Caspar.
Ameishi Uingereza na familia yake
Alishawahi kuigiza pia movie pamoja na babake mzazi.
na babake mzazi. Ameigiza filamu kama Infamous, Frost, The Girl.
Captain America, The First Avenger,
Pia aliigiza kama Dobby katika filamu inayojulikana kama Harry Potter.
Harry Potter aliigiza kama Dobby.
Amesomea uigizaji Manchester na Paris.
Sasa Papi Charlie, mimi nataka nikuulize kitu kwamba kibongo bongo kuna watu wanajitoa kabisa kwamba mimi naenda kusomea mambo ya uigizaji.
Yeah. Wapo.
Serious. Tuna vyuo kuna vyuo vinavyofundisha mambo ya sanaa ya uigizaji.
Kwa mfano kipo chuo cha Bagamoyo wanafundisha mambo ya sanaa, lakini pia chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna degree ya uigizaji wanatoa, lakini pia chuo kikuu cha Dodoma wanatoa degree ya uigizaji. Kwa hiyo unaweza ukaungana.
Happy birthday kwako. Kama umezaliwa siku ya leo basi umezaliwa na Toby, lakini pia umezaliwa na Queen Elizabeth wa kwanza. Lakini
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
kwa undani zaidi katika BirthdayVIBE tunaenda na hawa hapa.
Yeye anaitwa Ian Chen, yani Ian Chen, Ian Chen. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2006. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 12.
2.
Yeye amezaliwa huko Los Angeles, amezaliwa katika familia ya wakimbizi. Unajua wakimbizi, kwanza jina lenyewe linasadifu kwamba huyu dogo ni mkimbizi, kwa sababu haya majina kwa mfano Ian Chen tumeshazoea katika taifa la Wachina huko. Kwa hiyo huyu mtoto amezaliwa huko Los Angeles, lakini familia yake ilikuwa ni ya wakimbizi kutoka wapi?
Taiwan.
Taiwan. Akiwa na umri wa miaka 5 alianza kuigiza. Means akiwa na umri wa miaka 5 sasa ndio hapo alikuwa ameshajijua kwamba yeye ana kipaji cha kufanyaje? Cha kuigiza.
Cha kuigiza.
Mtoto wako unaweza kumruhusu kweli akiwa na miaka 5 aenda kaigiza?
Ndio naweza nikamruhusu kwa sababu ndo fani yake.
Sawa, mwaka
Lakini pia kibongobongo tumewahi kuona watoto wakiigiza, wapo wengi tu watoto mbalimbali wameigiza. Kwa mfano tunaweza tukaona, tumeanza kumfahamu Jennifer Kanumba na Patrick wakiigiza toka wadogo.
wakiwa wadogo. Sawa. Pia mwaka 2016 alishinda tuzo ya Young Artist Award kwa kazi yake ya In Fresh of the Boot. Lakini pia aliperform music video ya Eric Nam inayoitwa Into You. Huyu dogo aliimba hii hapa video. Yaani aliimba hii hapa nyimbo ya Eric Nam inaitwa Into You, aliimba kabisa, kaimba.
I'm diving into you, yeah. Just come pull me into you, into you. Just come and pull me into you, into you. Just come pull me into you, into you. Just come pull me into you.
Pia leo kwa undani zaidi katika BirthdayVIBE tunaye huyu hapa Rose McClellan. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2006.
Mwaka 2006.
Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka mingapi? 12. Amezaliwa huko Essex, England. Ana mdogo wa kiume anayefahamika kama Romeo. Yeye anafanya muziki aina ya pop. Alijipatia umaarufu kwa mara ya kwanza alivyoimba cover ya Nicki Minaj, Super Boss.
Would be like boom, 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 boom. Did you hear that? Boom, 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 boom. Hey, but you got my heart beating right away.
Hii hapa nyimbo ya Nicki Minaj kwamba huyu mtoto Rose alipiga cover ya huu hapa wimbo kwa mara ya kwanza, ndio hapo watu wakamjua kwamba Rose ni mtu gani. Lakini pia yeye anafanya vipindi mtandaoni. Mwanamuziki ambaye amewahi kuperform na binamu yake ambaye anaitwa Sophia Grace Brownlee on Top Artist Song. Pia alishawahi kuperform yeye pamoja na binamu yake ambaye anaitwa Sophia Grace Brownlee wimbo wa Adele unaitwa Rolling in the Deep. Mwaka 2018 Rose ameachia wimbo wake unajulikana kama Handstand. Yeye pamoja na binamu yake wamewahi kuonekana katika ITV Choice katika show ya The Extra Factor. Tumefika tamati katika uchimbuzi wa BirthdayVIBE, lakini pia ni mwisho wa kipindi chetu kizuri kabisa ambacho kinaitwa BirthdayVIBE. My name is Sin Gagna.
I'm Papi Charlie, Mr.
Yes, Papi Chari.
Camera.
Usisahau pia kutufollow, kusubscribe na kulike on YouTube channel yetu as, lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu as
Na kushare la LOLEZA TV. LOLEZA TV.
Instagram, Facebook as Sin Gagna.
Bye.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.